Hapa kuwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, shughuli hii leo ni ya kwako, na kwa kuwa watangulizi wameshazungumza, wamesha kupitisha, wamesha kuonesha, na kwa machache tumekueleza. Ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, shule hii ya Nyanungu Sekondari kama tulivyotangulia awali ni shule yenye historia yake. Ni shule iliyojengwa na wazazi kutoka mwanzo mpaka kumaliza. Shule hii wako watu walijinyonga wakiwa wanaijenga. Wako watu walikimbia kwenda sehemu mbalimbali kwa sababu ya kukimbia michango. Lakini uasisi wa shule hii Nyanungu ina historia yake kama tulivyozungumza. Nyanungu kama kata imezaa kata sasa zimefika 4. Imezaa kata ya Muriba, imezaa kata ya Nyansincha, imezaa kata ya Itirio na Nyanungu yenyewe. Na wazazi wamejenga shule hii wakiwa na hasira. Iliwahi kujengwa shule pale Bungurere ikachomwa na wajanja wajanja, ikapelekea wanafunzi wengi wa maeneo haya wakakosa elimu. Kwa walipokuja kuasisi shule hii, na ndio moja ya shule za kata zilizojengwa ndani ya halmashauri zetu za kwanza kabisa, ukiacha zile shule zingine ambazo tulishirikiana, wazazi walishirikiana na makanisa kujenga, mfano Nyansincha Sekondari ambayo kanisa na wazazi walishirikiana wakajenga, lakini kwa mwavuli wa kanisa. Hii ndiyo shule ambayo imeweka alama kwenye ukanda huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimetaka nikupitishe hapo ili unaposimama na kuzungumza na hadhara iliyo mbele yako ujue shule hii ina historia yake peke yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe umekuwa dada yangu, umekuwa mlezi wangu, umekuwa mwalimu wangu kwenye siasa. Yako mambo nimejifunza kwako, lakini wewe umekuwa mwanamke kinara, mwanamke shujaa. Pigieni mgeni rasmi makofi kwake. Jamii yetu ya Kurya haikuamini kama mwanamke anaweza. Hata kuchaguliwa kwa viongozi walibaguliwa kwa sababu ya jinsia yao. Lakini leo nimekualika uje hapa, watu wa jamii ya Nyanungu hii wajifunze kwamba kumbe tunaweza kuwa na diwani mwanamke wa kata hii. Kumbe tunaweza kuwa na mbunge mwanamke kwenye jimbo hili. Lakini wewe ujiwadhihirishie umma huu kwamba wewe ulichaguliwa na Tarime na Wakurya wenzetu ukaongoza miaka 5, na kabla ya miaka 5 hiyo ya kuchaguliwa ulikuwa ni mbunge wa viti maalum. Ndugu zangu, wazazi wenzangu, baba zangu, mama zangu, huyu leo nimeleta kwenu kama shule. Mkitoka hapa mwende mkajifunze na mkawape wanawake nafasi waoneshe talenti zao. Lakini sanjari na hayo, ndugu zangu, nimemwalika huyu sio tu kwa sababu yeye ni mbunge, no, ni kwa sababu yeye ni rafiki wa tarafa yetu, yeye ni rafiki wa kata hii. Sio rafiki tu, yeye naye ni sehemu ya wahanga waliokuwa wanatusemea yale matatizo yetu, wananchi wetu kuuawa hifadhini, wananchi wetu kunyang'anywa ardhi, wananchi wetu kunyanyaswa, wanamama kubakwa na madhira mengine ambayo yalikuwa yanawapata wananyanungu. Huyu amekuwa sehemu ya kutusemea. Hata hamtaki kushangilia kwa hilo. Mmechoka wazazi? Mmechoka wazazi? Asante. Ndugu zangu, nilipokuwa napata yale madhira, dada yangu nilikuwa namtumia kimemo, dada kuna hili, dada kuna hili, semea na hili. Na hakusita kusema kwa sababu yeye sio mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini.
Mbunge wetu alikuwa anasema Mwita Waitara kwa nafasi yake kama mbunge, na dada yetu anasema kwa nafasi yake. Na kwa wale mliokuwa mnafuatilia TV, mitandao ya kijamii, mlikuwa mnaona namna ambavyo amekuwa na sisi bega kwa bega. Na ndiyo maana leo nikamuomba, alivyoniambia headmaster kwamba watoto wetu, wanafunzi wetu wa kidato cha 4 wanayo hamu, wanayo hamasa ya kufanya mahafali. Nikawaambia mimi kwa sababu nilishakuja hapa, mkaniambia mbona tunamuona dada yetu, tunamuona mama yetu akiwa huko akihamasisha michezo, akiwa huko akizungumza kwa niaba yetu, kwa nini msimlete? Nikasema nitamleta. Na leo nilivyomwambia hakusita. Ameacha shughuli zake, ameacha majukumu yake, lakini ameamua aje hapa awe mgeni rasmi. Waheshimiwa wageni waalikwa, wanafunzi wetu mnaohitimu kidato cha 4, hasa wasichana 66 ambao leo mnahitimu, sina mashaka hamtaenda kutafuta mtu mwingine wa kuwa role model wenu. Hamtaenda kumtafuta mtu atakayekuwa role model wenu. Leo mmempata role model wenu mzuri, kwa maana ni mzuri pia kwenye elimu. Amekuwa mkufunzi kama alivyosema MC wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akiwa anafundisha mathematics. Pigeni makofi kwa mathematics. Sio rahisi. Sio rahisi. Nchi yetu ina shida kubwa ya wataalamu wa hesabu na sayansi, lakini mama huyu amekuwa mtaalamu wa hesabu na akawa mkufunzi wa chuo kikuu kwa muda wote kabla hajawa mbunge. Ndiyo maana nikasema wanafunzi wetu leo mtakuwa mmepata role model wenu mtakayejifunza kwake mazuri anayoyafanya na yale mazuri mtakayoenda kuyafanya. Ndugu mgeni rasmi, mambo yamezungumzwa mengi, na mimi sikutaka niwe mzungumzaji sana kama nilivyotangulia kusema, lakini nikaamua nikupitishe tu haya machache ambayo yamezungumzwa. Na mimi leo nilitaka tu niwe msikilizaji kwenu, kwa sababu wamezungumza hapa. Ukianza na kile kikundi cha Ngonjera kimefundisha mambo kadhaa hapa kwa watoto wetu, kimewafundisha mambo kadhaa, nini waende wafanye na nini wasifanye. Lakini amekuja mzungumzaji wa mzee wetu Steven, mzee wa kanisa, amezungumza, ametoa usia mzuri wa nyimbo nyingine na mambo mengine yaliyofanyika hapa, na wazungumzaji wengine wote wamezungumza yote yale niliyokuwa nimeyapanga kuyazungumza mpaka nikaishiwa. Kwa hiyo nikawa nakaa hapa na tafakari, nitazungumza nini kwa hadhara hii iliyo mbele yetu. Kwa kuwa sasa wewe ni mgeni rasmi, Nyanungu Sekondari hii mafanikio yake ni hawa wazee waliokaa hapa, wazazi waliokaa hapa. Wazazi, jipigieni makofi kwa kazi nzuri mlioifanya. Mmelipa kodi zenu, mmelipa kodi zenu, ndiyo mafanikio ya kata hii. Na mimi nilishawaambia nyinyi walipa kodi, nyinyi ndiyo mabosi wetu. Tukilipa posho tunalipwa kodi zenu, tukijenga madarasa tunajengea kodi zenu. Na leo kupitia kodi zenu, ukianzia pale kwa wale wazazi ambao ndio mara ya kwanza wao kuja hapa, ukaanzia pale, ndio maana leo nina furaha. Ukianzia pale kwenye ile kona, ukianza pale ukaenda ukafika mwisho, ukatoka ukapiga hivi ukafika hapa mwisho, ukatoka. Na leo ukitoka hapa uwe balozi, uone kodi zako inafanya kazi hapa Nyanungu Sekondari. Ukitoka